Ngoma nzuri. Of course, niko na JOMBANASTIC in the building right now. Jomba, nataka tuanze sasa story. Tuanze kwenye aspect ya social media. Of course ni kitu ambayo lazima tuishi nayo vizuri. Imekuja tempoa kabisa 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 right now, na vijana kabisa wanajiongeza. Nikisema social media nasema sana sana Instagram, Facebook of course na Twitter yani. Kama msanii uko kwenye hizo platform pia mpaka saizi?
Mpaka sasa niko kwa hizo platform.
Uko kwa hizo platform.
Naam.
Nice kabisa. Ukiangalia statistics ambazo zipo right now, around 1 billion people wanaingia Instagram per month yani.
Yeah.
Facebook kuna kama 2.37 billion, alafu of course kwenye Twitter kuna 27 262 million.
Yeah.
Sasa kuna mtu ambaye ako online pale yani. Hawa watu ambao wako online, watu ambao wana invest kwenye mziki, wana consume mziki, wanasikiza music, wananunua online yani.
Ni kweli.
Tuna complain kabisa kama Wakenya hatuja invest kabisa kwenye digital distribution ya mziki, you understand? Lakini watu wako online yani, album za nje toka Kenya, nje ya Kenya zinauza kabisa online.
Kweli.
Ni sisi bado hatutumii mitandao za kijamii vizuri venye inafaa, ama hatujapata ile exposure nzuri venye inafaa iwe yani.
Yeah. Okay, unaona kwa kwetu huku hivi, so unapata msanii kule hivi nje, okay, wana invest kutoka hiyo social media. For example, Instagram. Unajua kuna msanii ambaye akiweka Instagram pale hivi anapata kuonekana. Na sasa shida huku kwetu si kila mtu ako Instagram kwa sababu pale hivi si wengi wana afford kupata zile simu za maana, I mean simu ya kuingia kwa social media pale.
Okay.
So unapata vijana wengi wamekwamia tu kwa Facebook peke yake, unaelewa?
Okay. Facebook peke yake.
Facebook peke yake.
Kama msanii, Instagram, Facebook na Twitter iko na umuhimu gani kwako yani?
Na
Ongea kama msanii kabisa kabisa yani.
okay, kwangu ina manufaa kwa maana hiyo ndio inanisaidia kupush kazi yangu. Kuna watu wengine ambao hawajafikia wimbo zangu na pengine ni marafiki zangu, unaona kwa social media.
Okay. Okay.
Sina namba za kwao, lakini nikipost pale hivi kazi yangu itaweza kuwafikia.
Inawafikia kabisa yani.
Inawafikia kabisa na
Ni kitu ambayo hatujaangalia kama Kenya yani.
ni kweli.
Jamaa kina Khalid, kina Justin Bieber wako na Tidal za kwao huko wanatumia iTunes ndo kama inaingia Kenya saizi. I believe tukipiga vizuri tunaweza uza mziki zaidi ya venye ilikuwa tunauza before yani, na tusitegemee tu platform za kupiga mashow na stuff like that, lakini pia online pia kuna watu ambao wana consume kabisa mziki kama JOMBANASTIC.
Ni kweli ya. Ni kweli.
Of course, Facebook, Instagram na Twitter uko active sana sana wapi?
Okay, mi kote kote niko active kama Facebook, Instagram na hata Twitter pia.
Hata Twitter uko very active.
Niko active kwa sasa kwa sababu hapo hivi ndo natumia kusongesha.
Okay. Kupush mziki na nini kwenye maisha yako ya usanii, nini kabisa ishawahi tokea yani kwenye Facebook ya kwako, ni comment na kaje ama inbox na kaje yani ambayo inahusiana na mziki?
Naam, yeah.
Kuna mtu ashai ku approach, kuna mtu ashai ku inbox kumwambia nilipata ngoma yako YouTube, nilikuwa na kwenye show, lakini ameku approach kwenye Facebook hapa hapa?
Okay, kuna wakati mwingine kuna rafiki tu kutoka Facebook alini inboxing akaniambia, okay, ako Eldoret Moi University.
Kwa Eldoret, yeah. Okay.
So ambapo kwa kutumia Facebook alipata kupata kazi yangu na akaniinbox.
Okay.
Akaniambia, vipi Jomba, mimi naweza taka kupata kazi zako zote nikuwe fan wako. So pale hivi nikapata kuongea na yeye. Hata baadaye yeye akapata kuniita paka huko hivyo Moi University, nikaenda nikaperform.
Kwa perform.
So hiyo Facebook ndio ilifanya nikapatana na yeye na nikaenda kule hivyo nikafanya kazi yangu ya muziki, unaelewa?
Okay. Okay.
Naam.
Na Facebook pia hatuitumii vizuri kabisa kama wasanii, sana sana wasanii wa nyumbani. Kuna watu ambao wanapeleka vita huko huko kwa social media, kwenye Facebook, vitu kama hivyo. Una feel kabisa sisi kama wasanii ambao tuko town right now, tuko Nax Vegas sana sana, tukifunga hivi kidogo yani hatujafunguka zaidi umuhimu yani ile kutumia social media vizuri. Wengi wako Facebook, naelewa. Hatujaelewa kabisa ule impact ambao unaweza kuwa nao, message ambao unaweza post kwenye comment yako right now on Facebook inaweza kuwa na impact kubwa kabisa kwako yani.
Okay, kwa sasa, okay, wasanii wa nyumbani ile Facebook ina affect kwa maana unapata mtu kile kitu ambayo amepost haijafurahisha kila mtu.
Okay.
So unapata kama wewe msanii mwenzako unakuja unamwambia, babangu ile kitu ambayo ulipost haikunifurahisha. So unapata yeye haichukulii vile wewe uliibeba, unaelewa?
Venye ulibeba yani. Yeye anaitranslate venye yeye mwenyewe anataka kuiweka yani.
Yeye so unapata ule anakubeba vibaya.
Okay.
Sawa, pia unamwacha. Sasa kila mtu afanye hivyo hivyo tu basi.
Venye inafaa yani.
Vile inafaa.
Haina noma kabisa. Record yako ya kwanza kipindi unaingia studio for the first time ilikuwa which year kabisa? Una refresh
Okay, nilipoanza muziki, nilianza muziki mwaka 2011 ambapo nilikuwa class 7 2011, ila nilikuja kurecord first audio 2016,
Ile experience 2011, yeah? Okay. 2016 ndo ukarekod audio ya kwanza.
audio ya kwanza.
Imekuchukua kama miaka ngapi hivi? Kama 2011 mpaka 2016, that's like 5 years yani.
Miaka 5, 5 years.
Nini kabisa ulikuwa unaweka sawa hapa kati? Ama shida ilikuwa wapi? Ulikuwa umekwama wapi hapa kati yani?
Okay, msanii akianza mziki huwa anapitia changamoto fulani. Kitu ya kwanza inakuanga hela, si ndivyo?
Kwa hela yani.
Inakuanga hela. So wakati huo hata bado nilikuwa shule pale hivi primary, ungekuwa na ule uwezo, kuna wazazi hata waamini unaweza fanya kitu kama hiyo.
Okay.
So mi nilikuwa mtulivu kwa hiyo muda yote, ambapo nilipoingia high school bado kuna wale ambao walikuwa wanasema Jomba unaweza imba, lakini wakati bado, wakati bado.
Lakini bado wakati bado yani.
So nilipoingia form 4, hiyo ni 2016, ndo nilijipata niko na ile ujasiri ya kuface mic na booth, niingie pale studio nikarekodi kazi ya kwanza.
2016. Okay. Okay. Studio nani kabisa ulirekodia yani?
Okay, mi nilirekodia pale FFA Record, Bitiatero.
F Record Bita Tero.
Bitiatero, naam.
Tero yuko wapi siku hizi?
Tero yupo. Amefungua studio ingine pale hivi Barnabas inaitwa Dora.
Okay. Okay.
Yeah.
Anafanya huko eh?
Anafanya kule hivyo.
Okay, 2016 ndo umeingia studio kurecord for the first time, ukatumia kabisa, uka record na FFA Record.
Yeah.
That's the first time kabisa uliweka sauti yako kwenye booth yani.
Ni kweli, yeah.
You know, ilikuwaje kabisa mpaka FA anakukubali?
Yeah.
Wewe ni msanii ambao ndo the first time yako kuingia studio. Of course ni producer already akona jina around that time. I know ni moja kati ya producers ambao walikuja the first kabisa kabisa Nax Vegas yani.
Ni kweli.
So around that time pia alikuwa na heshima zake, ile kukuheshimu, kukupa ile confidence ya kuingia kwenye booth ya kwake, akupe pia time yake.
Ni kweli. Naam.
Nini kabisa unafikiria FA aliona kwako mpaka akasema huyu jamaa huyu mwana tumpe wakati?
Okay. Okay, pia kulikuwa na ugumu wake kwa sababu unaona producer ukimwenda kama ni upcoming ndo unataka kuanza kazi, siku zote hawezi kuamini.
Okay.
Anataka kuona kitu gani umewahi fanya mwanzoni ndo apate kufanya nawe kazi.
Okay.
So ilipata ilikuwa na ugumu ambapo nilikuwa namsumbua. Hakika nilimsumbua.
Ilimsumbua sana. Nini ilifanyika?
Nilimsumbua sana.
Ebu refresh kule kusumbuana na FA. What was happening kweli kweli? Instances ambazo kama anakasirika unamkata hivi.
Okay, producer Tero, kuna wakati mwingine nilimpatanga studio, alikuwa na wasanii. Wasanii sasa wako hapa Nakuru, wakina Panya Mtu, wakina Andijo. Kuna wakati nilimpata tu kwenye studio ameketi huko hivyo nje, nikaenda nikamwambia, "Hey, Tero, mimi nataka kuanza kuimba, nimeandika mawimbo lakini sijafanikiwa kuingia kwenye studio."
Okay. Studio.
Na hiyo ndio ilikuwa studio tu moja pale hivi Freria, ilikuwa inaitwa FFA Record.
F Records yani.
So hapo hivyo ndo nikapata kuongea na yeye, lakini alikuwa na ugumu wa kunielewa. Akaniambia kwanza alinitisha pesa ndo kufukuza.
How much?
Alinitishanga 4,000.
4,000 for the first time.
4,000. Lakini kwa hiyo wakati sikuwa na hiyo uwezo. Unaona?
Okay.
Sikuwa na uwezo. So nikakujanga nikaongea naye nikamwambia, wakati huo by the way nakumbuka vizuri, nilikuwa na simu ambayo mimi mwenyewe sijui matumizi ya simu vizuri.
Okay. Okay, okay.
Nikakuja nikamwambia producer Tero, mimi hapa niko na simu.
Chukua.
Nilitamani sana ni record, lakini sasa mimi naweza taka uuze hii simu nipate kuingia kwa studio angalau.
Okay.
Akakuja akasema hiyo simu hata akiuza haiwezi fika 2,000.
Haiwezi fika 4,000. Okay.
Unaona? 2,000. Sa itabidi ameuza kama 1500, nitafute 2,500.
Utafute nyingine. Okay.
Nikaona bado kuna ugumu wake bado.
Okay.
So ni kweli alikuja akauza, akakuwa na hiyo pesa.
Aliuza ile simu ile.
So nilipoanza kurecord sikuwa nimemaliza ile balance, ndio?
Okay.
Tukaanza, ananiambia Jomba, tafuta pesa nikumalizie wimbo wako. Mimi kuna wakati ambao nilikuwa nimeshakata tamaa, nikaona niko na wimbo ambao nimeziandika, marafiki wananiambia enda kwenye studio.
Okay. So ameuza ile simu bado hamjarecord bado. Haujamaliza bado.
Tumerekodi lakini tujamaliza.
Mmerecord lakini okay.
Naam.
Lazima umalize kulipia ndo amalize kuishughulikia.
Ni kweli.
Ilichukua muda wa kiasi gani ndo umalize kulipa ile 4,000 ile?
Okay, Kenya ilinisaidia pale hivi. Okay, nilienda nikapata mamangu, nikamwambia mam, kuna wimbo ambao nimesha record lakini niko na tabu ya pesa kidogo, naomba tu nisaidie kwa sababu nilikuwa day school.
Okay. Okay. Okay.
Mimi nipatie fare hii mwezi yote, mimi mwenyewe niendange shule mguu, nijue vile nitafanya.
Okay.
So mi mamangu alinipeanga 2,000. Nikachukua hiyo 2,000 nikapelekea Tero, ikabakia 500.
Kampa FA. Tero
Sasa akanirekodia ikakuwa sasa ameshamalizana nayo, ikakuwa niende nichukue wimbo nikipeleka 500.
Okay. Oh, okay.
Lakini hiyo 500 pia ilikuwa na ugumu babangu.
Ilikuwa na shida kupata yani.
Sasa mimi pale hivi namuomba wimbo niende nikaperform. Kuna event ambayo ilikuwa imetokeanga Coca-Cola pale Freria.
Okay.
Nikamwambia producer Tero anisaidie wimbo niende ni perform, angalau hiyo pia 500 nitaweza kumpatia kwa urahisi.
Okay.
Lakini tukuelewana sawa kwa sababu ilibidi amenipatia tu kwa sababu sikuwa na budi, na hata pia hakuwa na budi juu kulikuwa na event na nilikuwa nimeshajiandikisha hapo hapo hivyo.
Okay. Ile ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza ukienda kwenye event la must ilie pale yani.
Lazima ni perform. Naam.
Akakupa ngoma gani hiyo?
Naam. Inaitwa Mola Wangu.
Mola Wangu. Hiyo ndio record ya kwanza.
Naam. Rekodi ya kwanza.
Kwenye hiyo story ambayo umesema so far so good, anakuitisha 4000 kabisa, unauza simu haitoshi, mama anakuongezea 2000 bado haitoshi kabisa.
Naam. Naam.
Wewe ni mtu ambao haukukata tamaa hii time yote kabisa kabisa kabisa.
Bado haitoshi. Hakika
Haukuacha kabisa yani from the beginning yani. Hiyo ndio ile spirit ambayo uko nayo mpaka saizi, kutokata tamaa, believe in yourself yani, despite anything ambayo itakuja hapa kati, whatever it is, nitaipiga kweli kweli.
sikukata tamaa kwa sababu ya nitapigana nayo kweli kweli.
Mola Wangu 2016 ikatoka yani.
Mola Wangu 2016 ikatoka.
Mama ulimsikilizisha ile mzigo na alijua kwamba ile za shule ndo katumia kwenye studio?
Okay, mama mwanzoni alikuwa anajua naweza imba kwa sababu nilipokuwa primary nilikuwa naendanga mziki za shule.
Okay.
Unaona? So alikuwa anajua lakini hakuwa anajua kama naweza fika kiwango ya kurekodi.
Ya kurekodi ha.
Unaelewa? So ndiposa aliamua kunipatia hela tu kwa kubahatisha kwanza.
Aha.
Hakuwa sure huyu pesa anaenda kufanya hivi na hivi.
Kipindi unampa hii ngoma for the first time yani, alikwambia nini ama uliona hisia zake zinakaaje yani?
Na producer mwenyewe mama.
Mama yani. Aha.
Okay, unajua sasa mimi mtoto wake, unajua siku zote mama lazima muaminie mtoto wake hata kama ni si asilimia zaidi ya 100, lazima tu lazima.
Aha. Aha. Lazima.
So mi aliponipatia hiyo hela mi nilienda tu straight. Na nilihakikisha ameongea na producer mwenyewe.
Okay.
Kwa kweli aliongea na producer, sasa producer ndo akamwambia kijana wako ameanza kufanya recording na tutamsaidia.
Aha. Amelipa already. Aha.
Unaona?
Aha.
Alitumia hiyo lugha kumsaidia akakuwa karibu na mama sana.
Okay.
Naam.
Okay, kipindi mama amesikiza mzigo yani ngoma imetoka ndio hapa.
Naam.
Nataka kujua mama alisema nini yani.
Okay, mama alifurahi.
Okay.
Alifurahi kitu ya kwanza kwa sababu hiyo wimbo ya kwanza ilikuwa inaelezea magumu ambayo nilipitia.
Okay.
Unaona?
Aha.
Ilikuwa inaelezea magumu. So akaona tu ni mwanzo. Unajua kwa kila jambo lazima kuwe na mwanzo, eh?
Aha. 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 Aha.
No, beginning, naam.
Beginning yani. Nice kabisa bana, kwa kila jambo kuna mwanzo. Of course mwanzo wa story kabisa inakuwa ngumu, lakini ukijiongeza each and every day situations inakuwa poa. Ni Jomba in the building right now. Story bado ni nyingi kabisa, tunakuja kupiga bana. 0725644653 hapo kama tunaongea. By the way, size nataka tu refresh one more time. Kupigia kura Fiesta Afrika kama entertainment show of the year, unatuma 18B, unatuma kwa 40858. Kupigia kura Fiesta Afrika kama entertainment show of the year, tuma 18B, unatuma kwa 40858. Kunipigia kura mimi kama radio presenter of the year bana, tuma 22D to 40858, 22D to 40858 bana, tuma as many times as possible, kila kitu kiende sawa sawa. Jombo, umepiga kura eh?
Kura nishapiga karibu kila siku.
Aha. Kila siku.
Kila siku, naam.
Asante kabisa. Pembe mkali wao Mswazi unasema tetemeko ya Nakuru imeanza kubwa, bonge la Show Town Fiesta inatesa. Ngoma ICU pia kwenye 0725644653. Of course, leo kidege tutatumia M-Pesa. Jomba ako juu ni Shekan boy. Shekan, asante kabisa bana, tusisumbuane. Weka kwenye M-Pesa.
Nashukuru.
Naitwa BT, nichezee wimbo Wewe Ndio Type. Jamani, nishacheza huo wimbo, itisha ngoma nyingine tena. Active mara tena from 6 hadi 9. Mshahara leo tunalipwa na M-Pesa. Asante kabisa bana, tusisumbuane. Angusha my song Maria, imwendee my